Naam, kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa iwapo wewe ni mmoja wao ambaye una tabia kama hii, please, please. Naam, umeajiriwa kazi kufanya kazi, labda ni kwa ofisi ya serikali ama kampuni fulani ama kwa mtu kibinafsi, lakini wewe mwenyewe haufanyi hiyo kazi. Muda wote unachukua, unaenda kama ni ofisi ya serikali, unaenda unaweka koti pale kwenye kiti, unatoka unaenda shughuli. Kuna watu wamepanga foleni pale nje wanahitaji huduma zako, haupo. Daktari ambao umeajiriwa pale, labda uko kwenye sehemu ya kuuza dawa, uko kwenye sehemu ya kutibu wagonjwa, wagonjwa wako pale wanaumia kwenye foleni, wewe huku uko kwa simu tu unapiga simu. Tabia gani hii? Umeajiriwa pahala kazi, labda hata ni mjakazi pale nyumbani, unafanya kazi pale nyumbani, lakini siku nzima 90% of your time uko kwa simu, mpaka chakula unaunguza, kisa na maana uko kwenye simu. Unaacha maji kwa tapi yanamwagika, kisa na maana uko kwenye simu. Hai, tabia gani? Fanya kile ambacho kimekupeleka pahali kufanya kazi, la sivyo, unajua wakati mwingi tunafanya kazi kwa kuangalia yule ambaye ametuajiri, pasipo kusahau kunaye mmoja ambaye ni mkuu zaidi ya wote, ambaye ni Mungu, anakuona. Kwa hiyo basi ni vema kuwa mwaminifu bana, la sivyo Ama kweli hiyo ni kujuza, ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao wenye hiyo tabia, lazima mdosi wako awepo. Na by the way, ulipoandika ukiapply kazi ulisema I can work under minimum supervision or even I can work under no supervision. Na saa hizo unaangalia mdosi wako ni kama lazima awepo ndio ufanye kazi vizuri. Hai. Wengine sasa umeajiriwa pahali na unaiba pesa, mpaka ni kwa duka la mtu unaiba pesa mpaka unaangusha duka lenyewe. Sasa utafanya kazi wapi wewe? Ukishachukua hizo pesa ni ukakae nazo ndio zitakulisha maisha yako yote. Si ukae pale. Make sure duka laendelea vizuri. Make sure pale umeajiri paendelea vizuri, ndipo uendelee kupata kazi, la sivyo. Haya. Angalia kesho yako bana. Panda mbegu utavuna. Hata nawe mtendee uovu leo, kesho nao utaajiri mtu, utavuna papa hapa mara saba. Kwa hivyo please usingoje ifike pale. Tenda wema, nenda zako, na tenda haki. Awepo asiwepo mwenyeji, tenda haki. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye sehemu ya Vijimambo, nasema hiyo ni tabia chwara. Tuendelee kutenda kazi pasipo kuchungwa sana, maana kesho ni wewe utahitaji hizo huduma, na ukivuna, je, utafurahi? Haya ndio hayo kwenye Vijimambo. Nami hapa VMM au kipenda Victor Mandala. Naam, make sure umesubscribe hapa kwenye YouTube channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu ukiclick subscribe kando yake ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then kando hapo baada ya kusign in na Gmail account yako, make sure umeclick notification bell, itakuwa vyema zaidi. Na hapa juu kuna link, copy the link, share kwenye timeline yako na kadhalika. Na kando na hayo pia nikujuze hivi kwamba unaweza ukaamua moja kwa moja, unaamua kwamba mimi ningependa kufanya hivi na hivi, basi kuweka comment yako pale, ambia watu washare ujumbe huu. Na kama kuna mtu anayo tabia, wala kwenye ofisi, kwenye maboma ya watu, popote pale, tabia mbaya, kwenye kampuni za wenyewe, hai, tabia mbaya. Make sure umesubscribe, click notification bell, share, na Mungu akutende wema. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Ni VMM, bye bye. Tutende wema, twende zetu, bye bye.